Asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa kutujalia fursa kama hii na ili kwamba tuweze kuangalia neno lake Mwenyezi Mungu. Fundisho la leo mpendwa, naomba tuweze kuangalia swali lililo katika kitabu cha Zaburi 24 na mstari wake ni wa 3. Na maandiko yanauliza, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Kwa hivyo swali letu masaa haya ni je, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Na tunaangalia sehemu ya kwanza, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana, sehemu ya kwanza. Na hivyo ningependa tuombe ili tuweze kujibu swali hilo katika sehemu ya kwanza. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu ishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Ninakushukuru kwa ajili ya neema zako na fadhili zako ambazo umetujalia na umemjalia hata mtazamaji wangu, na ili kwamba tuweze kubarikiwa pamoja katika neno lako. Tunapojibu swali, je, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Tujalie neema kuelewa na tusaidie ili tuweze kutengeneza tabia ambayo itatusaidia kusimama katika mlima wako Bwana. Uwe pamoja nasi tunapoanza hadi tamati, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina. Basi mpendwa, ninakualika katika fundisho letu masaa haya, na hivyo ningependa tuanze pale mahali tumesoma katika andiko hilo. Maandiko ameuliza, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Na mstari wa 4 inasema, mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili. Na hivyo ningependa kwanza tuweze kuuliza, je, mlima mtakatifu wa Bwana maana yake nini? Ama patakatifu pake ni wapi? Mlima mtakatifu wa Bwana ni nini na uko wapi? Sasa tutaanza katika kitabu kile cha Zaburi kueleza Zaburi 2, na tutaanza mstari wake wa 6 kupata kueleza, je, mlima mtakatifu wa Bwana unaitwaje na uko wapi? Kitabu cha Zaburi 2 na mstari wake ni wa 6. Maandiko yanasema, nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Kwa hivyo mlima wa Mungu mtakatifu unaitwa mlima Sayuni, unaitwa mlima Sayuni. Kwa hivyo tumeshajua jina la mlima mtakatifu wa Bwana unaitwa mlima Sayuni. Sasa swali la pili, je, huu mlima Sayuni unapatikana wapi? Ili turudi tujibu swali, je, ni nani watakaopatikana huko? Katika kitabu ni kile cha Ibrania. Tuende nawe kitabu cha Ibrania, na Ibrania ni 12. Kitabu cha Ibrania 12, na mpendwa, naomba tusome pamoja nawe katika mstari wake ni ule wa 22. Maandiko yanasema hivi, Waebrania 12:22. Maandiko yanasema hivi, bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu ya mbinguni. Kumbe mlima Sayuni ni mji wa Mungu aliye hai ambao ni Yerusalemu ya mbinguni. Maandiko yanaendelea kusema, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Kwa hivyo kulingana na hiyo andiko, maandiko yanatuonyesha kwamba mlima Sayuni kutapatikana kanisa la mzaliwa wa kwanza walioandikwa majina yao mbinguni. Sasa tunataka tuangalie hawa ni kina nani katika sehemu ya kwanza. Hawa ni kina nani? Ama ni tabia gani walio nayo ili wapatikane kule? Kwa hivyo mlima Sayuni ni Yerusalemu ya mbinguni. Mlima mtakatifu wa Bwana ni mlima Sayuni, Yerusalemu ya mbinguni, mji wa Bwana.
Sasa nani watakaopatikana huko? Wako na tabia gani watakaopatikana kule? Katika kitabu cha Zaburi tunarudi pale Zaburi 24 mahali ambapo tulianzia. Zaburi 24 na tunaendelea mahali ambapo tulikuwa tumesoma. Zaburi 24 na mstari wake ni wa 3 hata wa 4. Maandiko yanasema, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Sasa maandiko yametuambia tabia moja walio nayo watakaopanda katika mlima mtakatifu wa Bwana, mlima Sayuni, Yerusalemu ya mbinguni, ni wale walio na mioyo safi na mikono safi, mioyo meupe, mikono meupe. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha ni wale walio na mioyo safi na mikono safi. Sasa tutakuwaje na mikono safi na mioyo safi? Tutakuwaje na mioyo safi na mikono safi? Sasa ili tuweze kupatikana katika mlima mtakatifu wa Bwana. Sasa katika kitabu ni kile cha Yakobo, twende pamoja nawe kitabu kile cha Yakobo. Yakobo ni 4 na mstari wake ni wa 8. Yakobo 4 na mstari wake ni wa 8. Na maandiko yananukuu hivi. Maandiko yanasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakazeni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kwa hivyo maandiko yanatuambia hatua ya kwanza ni kumkaribia Mungu, nasi tukimkaribia naye atatukaribia sisi. Baada ya hivyo maandiko yanatuambia tutakaze. Maandiko yanatuambia hivyo, tutakaze mikono yetu sisi wenye dhambi. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kama tunahitaji kutakaswa, tunahitaji kutakaswa kutokana na kutenda dhambi, maana mikono inasimamia kutenda, mkono unasimamia kutenda. Na maandiko pia yametuambia na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kwa hivyo tunafaa kusafisha mioyo yetu kama tuko na nia mbili, ili tuweze kupatikana katika mlima mtakatifu wa Bwana. Kwa hivyo tunafaa kutakaswa mikono na kusafishwa mioyo. Kutakaswa mikono na kusafishwa mioyo. Kwa nini mioyo? Maana tunaweza kuwa na nia mbili, nia ya Kristo na bado tuko na nia ya Shetani. Tunaweza kuwa tunataka kuwa na nia ya mbingu na bado tuko na nia ya ulimwengu. Tuko na nia ya kutaka kutenda haki, lakini bado tuko na nia ya kutenda uovu. Na hivyo tunahitaji kutakaswa ili tuache kuwa na nia mbili, bali tuweze kuwa na nia moja. Pia tunahitaji kusafisha mikono yetu ikisimamia kutenda, tusafishwe kutokana na dhambi katika ama kusafishwa kutokana na kutenda dhambi. Sasa ni kwa njia gani ambayo tutasafishwa? Lakini kabla hatujasafishwa, maandiko yametuambia tunahitaji kumkaribia Mungu naye apate kutukaribia. Bila shaka kulingana na maandiko, hatuwezi kumkaribia Mungu kama hatujakubali Mungu atuvute kwake. Hebu angalia kitabu ni kile ni cha kitabu ni cha Yeremia. Twende nawe kitabu cha Yeremia ili tumkaribie Mungu. Ni Mungu ndiye anayetuvuta kwake ili tumkaribie. Kitabu cha Yeremia 31 na mstari wake ni wa 3. Maandiko yanasema hivi: Bwana alinitokea zamani akisema, mimi nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Kwa hiyo ili tumkaribie Mungu, ni Mungu mwenyewe aliyetupenda, na baada ya kutupenda anatuvuta yeye kwa fadhili zake. Kwa hivyo ili tumkaribie Mungu, ili tusafishwe na kutakaswa, tunahitaji na ili kwamba tuweze kuvutwa kwake. Kwa nini? Kwa fadhili zake, baada ya kuwa ametupenda. Na tunajua kulingana kitabu cha Yohana Injili 3 na mstari wake wa 16, fungu ambalo watu wengi wanalijua ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili amwaminie asipotee, bali apate kuwa na uzima wa milele. Kwa hivyo baada ya Mungu kutupenda ili atuvute kwake, alimtuma mwanawe ambaye ni Kristo Yesu, ili atakayemwamini Kristo asipotee, bali apate kuwa na uzima milele. Na hivyo baada ya kufahamu hayo ya kwamba Mungu anatuvuta kwa upendo wake, na tunaweza kuelewa zaidi katika kitabu kile cha Ibrania ya kwamba ili Mungu atuvute kwake aliamua kumtoa Kristo na ili kwamba apate kuwa ni kafara kwa ajili ya dhambi zetu, ili atuvute kwake kwa fadhili zake. Tunataka tuangalie hata fadhili hizo zake ni nini. Ukiangalia kitabu ni cha Waibrania 7 na mstari wake ni wa 19. Waibrania 7 mstari wake ni wa 19, maandiko anasema, kwa maana ile sheria haikukamilisha neno. Kwa hivyo sheria haikukamilisha neno, ile sheria haikukamilisha neno, na pamoja nayo kuliingizwa matumaini yaliyo mazuri zaidi, ambayo kwa hayo twamkaribia Mungu. Kwa hivyo kuna matumaini ambayo yaliingizwa ambayo ingeweza kukamilishwa na sheria ile. Kwa hivyo lazima tuangalie sheria ile ni gani ambayo haingeweza kukamilisha mtu, na hivyo kwa sababu haingeweza kukamilisha mtu, kukaingizwa matumaini yaliyo bora zaidi. Hayo matumaini yaliyoingizwa ni gani? Ili kupitia kwa hayo tumkaribie Mungu. Yale matumaini ambayo tulipewa, ili kupitia kwa hayo tumkaribie Mungu, na hayo bila hayo hatungeweza kukamilika, kwa maana sheria ile haingeweza kutukamilisha. Ndio maana kuliingizwa matumaini zaidi. Sasa hayo matumaini yaliyoingizwa ni gani ambayo ingeweza kukamilishwa na sheria, ambayo inaweza kutukamilisha na ingeweza kutukamilisha na kukamilishwa huko hakungewezekana kwa njia ya sheria ile. Sasa sheria ile, kabla tujaangalia sheria ile, naomba tuangalie hayo matumaini yaliyoingizwa ni gani. Warumi 8. Warumi 8 na mstari wake, naomba tusome pamoja nawe, mstari wake ni wa 3. Maandiko anasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusienenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna sheria ambayo haingeweza kutukamilisha, na hivyo kwa sababu ingeweza kutukamilisha, Kristo akatumwa ili apate kutukamilisha. Sasa ni sheria gani ambayo ingeweza kutukamilisha ambayo Kristo Yesu alikuja na ile kwamba asimame kwa niaba ile sheria ambayo ingeweza kutukamilisha ili atukamilishe? Matumaini yaliyoingizwa, na hayo matumaini ndiyo yanayotuvuta zaidi kwake Mungu. Sasa hebu sikia, naomba tuangalie pamoja nawe ili sasa turudi tuangalie kutakaswa ni kwa njia gani. Naomba tuangalie pamoja nawe Waibrania. Waibrania anatusaidia kuelewa ni sheria gani ambayo ingeweza kutukamilisha, na ili tusije tukachanganyikiwa. Waibrania 10 na mstari wake ni wa kwanza. Maandiko anasema, basi torati ama sheria, kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Oh, kumbe ni sheria zilizokuwa zinahusiana na dhabihu na kafara, asingeweza kutukamilisha zile kafara na dhabihu ambazo wana wa Israeli walikuwa wanatoa, asingeweza kutukamilisha, na ndio maana Kristo alikuja. Hebu sikia maandiko yanaendelea kusema, kama ndivyo, je, dhabihu asingekoma kutolewa? Kwa maana wamwabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Kwa hivyo ina maana ya kwamba zile kafara ambazo wana wa Israeli walikuwa wanatoa ilikuwa ni mfano wa Kristo ambaye atakuja kutolewa kama kafara msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Na hivyo maandiko yanatuonyesha kwamba kama kwa kweli hizo kafara na dhabihu za kondoo na mbuzi ambazo zilikuwa zinatolewa kila mwaka Kama zingekuwa zinawakamilisha, hawangeendelea kutoa kila wakati ama kila mwaka. Kwa nini? Maana wakati walipokuwa wanatoa, wakitoa mara moja, basi walihitajika kutoa tena. Lakini hapa tunaona dhabihu iliyo bora zaidi ambayo inaweza kutukamilisha. Gani? Maandiko yanaendelea kusema lakini mstari wa 3, lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo anjapo ulimwenguni asema, nani anakuja ulimwenguni? Ni Yesu. Anjapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Oh, kumbe ni mwili wa Kristo ndiyo aliyewekewa tayari, ili kupitia kwa mwili huo afe msalabani kama kafara na kama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu. Inaendelea kusema sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo, ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika ngombo la chuo nimeandikiwa. Kwa hivyo katika ngombo la chuo Kristo alikuwa ameandikiwa mambo ambayo alikuwa yanahusiana na kafara, yalikuwa yanalenga kafara ya Yesu msalabani, yalikuwa analenga Kristo kama kafara yetu. Ndio maana unapoangalia kitabu cha Yohana, msomaji ama mtazamaji wangu, kitabu ni cha Yohana 1 na mstari wake ni 29, maandiko yanatuambia vile Yohana alipomwona Yesu aliposema, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo Yesu ndiye alikuja kama mwana kondoo wa Mungu akilenga zile kondoo ambazo zilikuwa zinatolewa kafara. Yeye ndiye aliyekuja kama jambo halisi. Kile kilikuwa ni kivuli, ile ilikuwa ni mfano wa mambo yajayo, lakini mwili ulikuwa ni wa Kristo Yesu. Mwili alikuwa amewekewa tayari. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo ni kupitia kwa Kristo Yesu ndipo tunavutwa kwa Mungu. Kwa hivyo hakuna mtu anayeweza enda kwa Baba asipopitia kwa Yesu. Ndio maana Yesu alikufa. Ndio maana pia naomba niambie watu ambao waamini Yesu ama asipomwamini Yesu kama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi za ulimwengu, kama mwana wa Mungu, bila shaka kuna hatari ya kupotea wasiomwamini. Kwa nini? Hebu sikia Yohana wa kwanza. Yohana, naomba nisome Yohana Injili 3. Hebu sikia andiko hili. Yohana Injili 3 na mstari wake naomba nisome wa 36. Maandiko yanasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Kwa hivyo kuna hatari kubwa ya wale ambao wamwamini Yesu kama mwana wa Mungu. Kwa nini? Maana wasipomwamini, maandiko yanasema hawezi kuona uzima, bali ghadhabu ya Mungu itawakalia. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Na hivyo kulingana na kitabu cha Yohana hiyo, Yohana, naomba usikie Yohana natumani 6 na mstari wake ni wa 44. Maandiko yanasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuja kwa Yesu asipovutwa na Baba aliyempeleka Kristo. Maana Yesu alipotumwa ulimwenguni, Mungu aliamua kumtumia Yesu na ile kutuvuta kwake. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kuja kwa Yesu asipovutwa na Baba kupitia kwa Kristo Yesu. Hakuna. Na ndio maana hata mahubiri yanaweza hubiriwa na watu wanaweza sikia Injili, lakini wasipokubali wavutwa na Baba kupitia kwa Kristo Yesu, bila shaka hawezi kuja kwa Yesu. Hawezi kuja kwa Kristo. Na hivyo baada ya kuja kwa Yesu wanahitaji kutakazwa. Kwa hivyo hatuhitaji tukuja kwa Yesu tujitanishe na Yesu, lakini tukatae kutakazwa na Yesu. Tunahitaji kutakazwa. Ndio maana baada ya kukamkaribia Mungu naye kutukaribia sisi, tunaambiwa katika kitabu cha Yakobo na 4 na mstari wa 8, Yakobo 4 na mstari wa 8, ya kwamba itakazeni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kwa hivyo tukija kwa Kristo atakuwa na nia mbili.
Tukija kwa Kristo tunahitaji kusafishwa kutokana na utendaji wa dhambi ili tusije tukatenda dhambi tena. Sasa tutasafishwa na kutakaswa kwa njia gani? Kitabu ni kile cha Ezekieli. Kitabu cha Ezekieli, kitabu ni cha Ezekieli. Naomba tusome Ezekieli, ni Ezekieli 36 na mstari wake ni 25. Ezekieli 36 na mstari wake ni ule wa 25. Hapo ndio nataka tuanze. Maandiko yanasema hivi: nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Kwa hivyo kuna pointi ambapo nataka tuelewe ya kwamba Mungu amesema atatunyunyizia maji safi nasi tutakuwa safi. Sasa haya maji ambayo atatunyunyizia safi ili tupate kuwa safi ni nini? Ni nini hiyo? Sasa hebu sikia kitabu cha Isaya, alafu turudi hapo tuendelee hapo Ezekieli. Kitabu cha Isaya 44 na mstari wake ni wa 3. Maandiko yanasema hivi, kitabu cha Isaya 44 na mstari wake ni wa 3. Maandiko yanasema, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Kumbe wale ambao wananyunyizwa maji ni wale walio na kiu. Heri walio na kiu ya haki, maana watashibishwa. Hiyo ni Mathayo 5. Sasa maandiko yanatuambia, kwa maana nitamimina maji safi juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu, nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako. Oh, kumbe maji safi ambayo Mungu atanyunyizia ama Kristo atatunyunyizia ili tupate kuwa safi ni roho wake. Kwa hivyo roho kwa manyunyi manyunyi ndiye atakayetusafisha na kututakaza. Hebu angalia kitabu ni kile cha Yohana. Wacha tusikie kama kuna ushahidi mwingine ya kwamba maji ambayo tutanyunyiziwa ni roho wa Mungu Mtakatifu. Kitabu ni kile cha Yohana 7 na mstari wake ni wa 37 na 38. Maandiko yanasema mpaka 39. Maandiko yanasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu. Oh, kumbe ile lugha ya Isaya ndiyo Yesu alitumia. Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hili alisema katika habari ya Roho. Oh, kumbe maji ni Roho. Na maandiko yanasema ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa nini? Kwa maana Roho alikuwa ajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha kwamba maji ambaye ni Roho Mtakatifu wa Mungu ndiye anayetutakaza na kutusafisha. Sasa sikia, maji ni Roho. Sasa kusudi la Yesu kufa msalabani ni kwamba baada ya kuja kwake tupate kutakaswa na kusafishwa na yeye. Hebu sikia kitabu cha Efeso. Kitabu ni cha Efeso. Waefeso, naomba tusome Waefeso 5 na mstari wake ni 25 mpaka 27. Waefeso 5 25 mpaka 27. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kwa hivyo Yesu alijitoa kwa ajili ya kanisa. Kwa nini? Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Kwa hivyo Yesu alikufa ama alijitoa nafsi yake kwa ajili ya kanisa ili makusudi alitakase kwa maji katika neno. Oh, maji Roho Mtakatifu katika neno. Maana yake Roho wa Mungu anatuelekeza katika neno la Mungu, na hilo neno ndilo linalotutakasa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wacha nikupe ushahidi mwingine ya kwamba tunatakaswa kwa neno, kwa maji ambayo ni Roho Mtakatifu katika neno. Kwa hivyo Roho Mtakatifu hawezi tutakasa kinyume cha neno vile inavyosema. Kwa hivyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuelekeza katika neno la Mungu ambayo tunatusaidia kuona uchafu wetu na kurekebisha kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na hivyo tunakuwa safi. Hebu angalia kwa njia gani? Kwa njia gani? Hebu angalia kitabu ni kile kwanza cha Yohana 17 na mstari wake wa 17. Maandiko yanasema uwatakaze kweli kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hivyo neno la Mungu ndiyo kweli na ndilo linalotutakaza, lakini ni kupitia kwa Roho Mtakatifu katika neno. Kwa hivyo neno ndilo linatutakaza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo pasipo Roho Mtakatifu neno la Mungu haliwezi kuwa na msaada wote kwetu kutusaidia kutakaswa. Kwa njia gani tutakuwa tumetakaswa? Naomba usikie kitabu ni kile cha Petro. Petro ni wa kwanza, na tunasoma Petro wa kwanza 1, Petro wa kwanza 1 na mstari wake, Petro wa kwanza 1, na naomba nisome mstari wake ni wa 22. Maandiko anasema mukiisha kujitakaza roho zenu kwa kuitii kweli, na tumeona kweli ni neno la Mungu. Maandiko amesema mukiisha kujitakaza roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikiria upendano wa ndugu kwa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo. Kwa hivyo watu ambao wametakaswa kwa kutii kweli za Mungu ama kutii neno la Mungu, wapendwa, maandiko yanasema watakuwa na upendo wa ndugu kwa ndugu usio na unafiki. Lakini siku ya leo Wakristo wengi wako na unafiki, wako na upendo wa unafiki. Leo anajifanya ni mzuri kwako, lakini unafiki aliyo nayo kwako. Lakini huku ndiye anayetafuta ama anakukusudia kukutenda mabaya, huku ako na chuki kwako na anajifanya anakupenda. Kwa hivyo wapendwa, tukiwa tumetakaswa kwa neno la Mungu, tutakuwa na upendo wa ndugu kwa ndugu usio na unafiki, tukiwa tumetakaswa kwa kutii. Kwa hivyo tunatakaswa kwa njia ya kutii, lakini Roho Mtakatifu ndiye atakayetusaidia kutii Mungu kwa njia gani? Hebu turudi sasa Ezekieli. Roho Mtakatifu atatusaidia kwa njia gani? Narudi Ezekieli, naomba usikie Biblia huwa inajieleza yenyewe. Sasa naomba usikie Ezekieli mahali tunasoma 36 na tutaanza 25 tukiteremka hata 27. Maandiko yanasema, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyango vyenu vyote. Kwa hivyo Mungu anataka tutakaze kutokana na dhambi zetu zote na uovu wetu wote na vinyango vyetu vyote. Tutaangalia hata baadhi ya hizo vinyango. Inaendelea kusema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Kwa hivyo Mungu anakusudia kutoa moyo ulio ndani yetu, moyo wa jiwe, moyo mgumu, ili atupatie moyo ambao si mgumu, moyo uliovunjika. Hebu tuendelea kusema, hebu sikiza. Nami nitatia roho yangu ndani yenu. Kwa hivyo ni Roho wa Mungu atakayetiwa ndani yetu, ili tupate kuwa na mioyo ambayo ni safi na mioyo ambayo ni myororo, mioyo ambayo imevunjika, ambayo si migumu. Inaendelea kusema, na kuendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Unaona? Kwa hivyo Roho Mtakatifu wa Mungu akiwa ndani yetu, tutatunza sheria za Mungu, tutakuwa na moyo wa kutii. Hivyo ndivyo maandiko yanavyomaanisha. Yaani Mungu atatupatia moyo mtiifu, moyo ulio tayari kutii Mungu, moyo wa nyama ambao umeoshwa na kutakaswa kutoka na vinyango na ibada za sanamu. Unaona? Kwa hivyo Mungu angependa tutakaze, atusafishe, tuweze kuwa safi, tuweze kuwa na moyo ambao uko tayari kutii. Na tutakasa kwa njia gani? Kwa njia ya kutunyunyizia maji safi, ili atusafishe na kutia Roho Mtakatifu ndani yetu atakayetuwezesha kutuendesha katika sheria za Mungu. Hebu sikia kitabu ni kile cha Warumi. Warumi, sikia hiyo lugha bado Warumi anatumia.
Paulo katika kitabu cha Warumi anasema hivi, Warumi, naomba nisome Warumi 8 na mstari wake ni ule wa 7. Warumi 8 na mstari wake ni wa 7. Maandiko yanasema hivi: kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Kwa hivyo bila shaka nia ya mwili wa mwanadamu ni uadui kwa Mungu, maana mtu aliye anaongozwa na mwili hawezi kutii sheria za Mungu. Maandiko yanasema maana kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Kwa hivyo sisi kabla ya kuvutwa na Kristo kwake na kuvutwa na Mungu kwake, tunakuwa na nia ya mwili ambayo ni uadui kwa Mungu. Lakini baada ya kuja kwa Kristo, Kristo atunyunyizia maji safi ili tupate kuwa safi na kuondolewa moyo wa jiwe na kuwekewa moyo wa nyama, moyo ambao uko tayari kutii sheria za Mungu, moyo ambao uko tayari kutii sheria za Mungu na kuachana dhambi. Maana tuliona tunatakazwa ili tuachana dhambi. Unaona, kama tutakuwa tunatenda dhambi, basi tutakuwa tunafanya nini? Tunatii sheria za Mungu. Maana dhambi ni kuasi sheria za Mungu ama kuvunja sheria za Mungu. Wapi maandiko yanasema hivyo? Hebu naomba usikie kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 3 na mstari wake ni wa 4. Kitabu cha Yohana wa kwanza 3 mstari wa 4, maandiko yanasema, Yohana wa kwanza 3:4, kila atenda dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Uasi wa nini? Kitabu cha Isaya, kila anayetenda dhambi afanya uasi, maana dhambi ni uasi. Lakini uasi wa nini? Kitabu cha Isaya 24 na mstari wake ni wa 5. Maandiko yanasema inasema tena dunia imetiwa najisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria. Oh, kumbe watu ambao wanatenda dhambi wanaasi sheria za Mungu, wanavunja sheria za Mungu, wanakataa sheria za Mungu. Kwa hivyo dhambi ni kukataa na kuvunja sheria za Mungu. Dhambi ndiyo, hata Paulo alijua ni sheria gani za Mungu ambazo zinaonyesha dhambi gani. Kitabu ni kile cha Warumi 7 na mstari wake ni wa 7. Hebu sikia, Warumi 7 na mstari wake ni wa 7. Warumi 7 na mstari wake ni wa 7. Maandiko yanasema tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Oh, kumbe sheria ambayo inaonyesha dhambi ni ile ambayo iko na sheria moja kati ndani yake inasema usitamani. Bila shaka ni amri 10 za Mungu ndizo zilizo na amri moja ambayo ni amri ya 10 inayosema usitamani. Kwa hivyo Paulo anasema angejua kwamba kutamani dhambi kama maandiko ama sheria Mungu isingesema usitamani. Na tunajua amri ya kwanza inasema usio na miungu mingine ila mimi, kabla hatujafika hiyo ya 10 ya kutamani. Ya kwanza inasema usio na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni kitabu cha Kutoka 20 mstari wake ni wa 3. Maandiko anasema mimi ni Bwana Mungu wako, usio na miungu mingine ila mimi. Kwa hivyo Mungu hataki tukiwa na miungu mingine ila yeye. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Mbinguni kuna Yesu, kuna malaika. Wala kilicho duniani, duniani kuna wanadamu, wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia. Kwa hivyo wapendwa, ukivunja sheria hiyo ya kuchonga sanamu, ukichonga sanamu unavunja sheria ya Mungu. Wacha hata kuinamia, kuchonga peke yake. Na kama kuchonga ni dhambi, sanamu za kwenda kuinamia, je, na wewe unaenda kununua ukainamie? Kwa hivyo maandiko yanasema usivisujudie wala kuvitumikia. Na kitabu cha Zaburi 95 mstari wa 6 inasema kusujudu ni kupiga magoti. Kwa hivyo hatufai kupigia magoti wala kuvitumikia kama kuomba nazo. Amri ya pili, usitaje jina la Mungu wako bure, maana Bwana hatamhesabia kuwa anatia mtu alitaja jina lake bure. Hiyo ni amri ya 5. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 7. Amri ya pili kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 4 mpaka wa 6. Amri ya 4, Mstari wa 8 mpaka 11, kitabu cha Kutoka 20. Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufunga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana yake hata mgeni akikutembelea unafaa kumwambia leo ni siku ya Sabato, tunapumzika Sabato ya Mungu. Hafai kutenda kazi. Hata mfanyikazi wako hufai kumwacha kwa kazi uende katika ibada siku ya Sabato. Alafu inamalizia kwa kusema, kwa maana Bwana Mungu alifanya mbingu na nchi, kwa maana siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akatarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Hiyo ni amri ya nne. Amri ya tano, waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewa na Bwana Mungu wako. Ukitaka kupata laana, kosa kuheshimu wazazi. Kwa hivyo maandiko yanatuambia tuheshimu wazazi wetu na kuheshimu si kutii kinyume cha Bwana. Maandiko yanasema Efeso 6:1 ya kwamba watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Kwa hivyo tunafaa kutii wazazi wetu katika Bwana. Kwa hivyo mzazi akiamua kwenda kinyume cha Bwana Mungu, basi hatuwezi kumtii, lakini heshima zake anastahili. Maandiko yanasema watiini wazazi wenu katika Bwana, waheshimu baba yako na mama yako, maana hiyo ndiyo amri ya kwanza iliyo na ahadi. Amri ya tano kwako. Amri ya sita usiue. Amri ya saba usizini. Amri ya nane usiibe. Alafu amri ya tisa usimshuhudie jirani yako uongo samani. Alafu ya 10 usitamani, ile ambayo Paulo alikoti, usitamani nyumba ya jirani yako, mke wake, ng'ombe wake, punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako usikitamani. Na hivyo hizo amri 10 za Mungu ndio zinaonyesha dhambi, na watu walio na nia ya mwili hawezi kushika amri hizo. Maana kama unaongozwa na mwili, bila shaka mwili utakusukuma kuiba. Kama unaongozwa na mwili, mwili utakusukuma kuzini, utaridhika na mke wako, maana ni mwili ndio unakusukuma kufanya hivyo. Unaona? Kwa hivyo wapendwa, ukiwa unasukumwa na mwili utaona ndiyo Mungu amenipatia kazi, amenipatia siku sita nifanye kazi zangu, na akaniambia siku ya saba ni sabato yake. Sasa mwili uko unakusukuma, utasema sasa nikienda ibada siku ya sabato nitakosa pakubwa. Kama uko na biashara unaweza kusema hiyo siku ndio biashara inashika sana na ndio customer ni wengi. Sasa shetani anakuteka hapo, maana unasukumwa na mwili, si roho wa Mungu. Ukisukumwa na roho wa Mungu utajua kwamba Mungu ndiye anayekupatia chochote ambacho unapata, na ako na uwezo wa kubariki kazi yako siku sita ukitunza sabato yake. Sasa tunahitaji kutakazwa na kusafishwa, na ili pia tutue moyo wa kutii sheria za Mungu. Ninapoelekea kumaliza, vinyango, baadhi ya vinyango ambavyo tunatakazwa kutoka kwavyo, hebu sikia, tunahitaji kuumbwa upya ili tuweze kuachana dhambi na tuweze kutii sheria za Mungu. Hebu sikia, katika kitabu ni kile cha Efeso 4, Waefeso 4 na Waefeso 4, na naomba nisome mstari wake ni 22. Waefeso 4:22. Maandiko yanasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Kwa hivyo ni nia zetu ndizo zinazobadilishwa. Mukavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Katika haki na utakatifu wa kweli. Sasa shika hiyo pointi, haki na utakatifu wa kweli. Sasa hiyo haki kwa njia gani? Hebu sikia kitabu ni kile cha Isaya 51 na mstari wake ni wa 7. Kitabu cha Isaya, tutatenda haki, watu wanaotenda haki, haki ya kweli na utakatifu wa kweli ni gani? Kitabu cha Isaya 51 na mstari wake ni ule wa 7, na maandiko yanasema hivi: nisikilizeni ninyi mjuao haki. Wanaojua haki ni kina nani? Watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu. Msiongope matukano ya watu, wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao. Kwa hivyo maandiko yanatuambia watu ambao wanajua haki ni wale ambao sheria za Mungu ziko ndani ya mioyo yao. Oh, ndiyo, watu walio na sheria ya Mungu ndani ya mioyo yao, hao ndio wanaojua haki. Kwa nini ziwe ndani ya mioyo yao? Kitabu cha Zaburi ya 40 mstari wa 8, maandiko yanasema hivi. Zaburi ya 40 na mstari wake ni ule wa 8. Maandiko yanasema, kuyafanya mapenzi yako, ee Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Kwa hivyo hili tuweze kutenda mapenzi ya Mungu na iweze kuwa ni furaha kwetu kutenda mapenzi ya Mungu, lazima sheria ya Mungu iwe ndani ya mioyo yetu. Unaona? Kitabu ni hicho cha Zaburi 119 mstari wake wa 11. 119 mstari wake wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hivyo ili tusije tukamtenda Mungu dhambi na ili tukatende mapenzi yake, lazima sheria ya Mungu iwe ndani ya mioyo yetu. Kwa hivyo wakati mioyo yetu inasafishwa na inafanywa upya, Roho Mtakatifu wa Mungu anaweka sheria zake ndani ya mioyo yetu ili tusije tukamtenda Mungu dhambi na tukafanye mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo wale ambao wanavunja sheria za Mungu na wale ambao hawafanyi mapenzi ya Mungu kwa njia ya kutii sheria za Mungu, bila shaka hao Roho wa Mungu hayumo ndani yao, na hivyo wanahitaji kumkaribia Mungu, naye Mungu atawakaribia, na naye Mungu atawanyunyizia maji safi ambayo ni Roho Mtakatifu wake, na watakuwa safi, ili waachane kutenda dhambi, ili wawe tayari kutii sheria za Mungu. Hatuwezi kutii kwa uweza wetu. Kitabu ni kile cha Yeremia, na hiyo ndiyo ahadi ya Agano Jipya kwetu sisi. Ahadi ya Agano Jipya, kitabu cha Yeremia, ilikuwa ni hiyo ya kwamba Mungu apate kuwa na watu watakaokuwa na sheria zake ndani ya mioyo yao, ili wasije wakamtenda dhambi na ili wafanye mapenzi ya Mungu. Na kwa sababu hatungeweza kukamilishwa na kafara ya damu ya kondoo na mbuzi, basi tunahitaji kukamilishwa kwa damu ya Kristo Yesu. Damu ya Kristo Yesu iko na uwezo, iko na uwezo. Hebu sikia sasa, Yeremia, Agano Jipya Yesu alikuwa ameahidi, Mungu alikuwa ameahidi, na akasema hivi, kitabu cha Yeremia 31 na mstari wake wa 31, angalieni siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Unaona, kwa hivyo Mungu alikuwa ameahidi atafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Agano jipya hiyo kwa njia gani? Naomba usikie kitabu cha Ibrania. Waebrania anatuambia inafanya kwa njia gani? Maana ile ndilo, Waebrania 8:10, Waebrania 8:10, maana ile ndilo agano nitakaloagana nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hivyo watu wa Mungu ni wale ambao wanakubali sheria za Mungu ziwe ndani ya mioyo yao, na Mungu anasema atakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wake. Watu wa Mungu kina nani? Kitabu cha Ibrania hiyo 4 mstari wake ni wa 9. Basi imesalia pumziko la Sabato kwa watu wa Mungu, ama imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu wanapumzika Sabato. Mstari wa 10, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Tunajua Mungu alistarehe baada ya kuumba kwa siku 6 na siku ya 7 akapumzika, na anataka pia watu wake wanaoitanishwa na jina lake, waliotakaswa mioyo yao. Maandiko yanatuambia ili wapate kuwa watu wake, pia wanahitajika watunze hata Sabato ya Mungu, wapumzike kama vile Mungu alivyopumzika, wafanye kazi siku 6. Siku ya 7 ambayo tuliona ni Jumamosi, tudhibitisha na maandiko. Unaweza angalia katika YouTube channel yangu, uangalie mafundisho mengine ambayo nimeweza kufundisha na nimeweza kuchambua kwa undani kuhusu Sabato ya Mungu na kuelewa Sabato ya Mungu swali gani. Kwa hivyo mpendwa, Sabato ya Mungu tukaona ni Jumamosi na si Jumapili wala si Ijumaa. Kwa hivyo wapendwa, Mungu anataka tumkaribie naye atukaribie sisi, na anataka tutakaze na kutusafisha. Atutakaze na kutusafisha na tuondoe utu wa kale, utu wa kale na utu wa kale ambao tunafaa kuondoa, kama mambo ya kale ambayo tumesafishwa kwayo, tumesafishwa kutokana nayo, ili tusiyatende tena. Sikia baadhi ya hayo alafu nimalize. Alafu nisome fungu la mwisho ili nimalize. Kitabu ni kile cha Wakorintho wa kwanza 6. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake ni wa 9. Mambo ambayo yanaweza kufanya tusiingie katika mlima mtakatifu wa Bwana. Maandiko yanasema hao hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu. Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, yani wezi, wala watamanio, wala walevi, hata walevi waingii, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mulikuwa watu wa namna hii. Hata mimi nilikuwa mtu wa namna hiyo, nilikuwa mlevi, nilikuwa mwenye tamaa na mambo kama hayo. Maandiko yanasema na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakazwa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Je, kama tulioshwa na tumehesabiwa haki, kama tulitakazwa, je, turudi kutenda mambo kama haya ambayo tulioshwa kutokana nayo? Turudi kungangaa matopeni kama nguruwe aliyooshwa na akarudi kungangaa matopeni, kulingana na kitabu cha Petro wa pili 2 na mstari wake wa 19 mpaka 22. Basi kama tumetakaswa na tumesafishwa, tunahitajika kuwa safi, na ili tuweze kutii sheria za Mungu. Na ili tuweze kufanya hivyo, mioyo yetu iweze kuwa safi, tunahitaji kumtegemea Mungu, na Mungu ameahidi na ahadi zake ni za kweli. Sisi ndio tunafaa kudai ahadi hizo kwa njia ya imani, na zitakuwa zetu. Kitabu ni cha Yeremia. Yeremia ni 32, Yeremia 32 na mstari wake, Yeremia 32, na naomba nisome mstari wake ni wa 40. Maandiko yanasema hivi: nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema, nami nitatia kicho mioyoni mwao ili wasiniache. Kwa hivyo Mungu ameahidi kutia kicho ndani ya mioyo yetu ili tusimwache Mungu. Kicho, wanaomcha Mungu wanafanya nini? Bila shaka utakumbuka Mhubiri 12:13. Hii ndio jumla ya maneno yote amekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, Bwana akubariki na akusaidie sana, na ili ukubali kumkaribia Mungu naye atakaribia wewe, na ukubali akutakaze, akunyunyizie maji safi na upate kuwa safi. Na kama unaona bado hujasafishwa, bado muda upo kabla mlango wa rehema hujafungwa. Wakati tunaishi kipindi cha neema na rehema, tunahitaji tukaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, na ili tuweze kupata msaada wetu kulingana na kitabu cha Ibrania 4:16. Basi mpendwa, na kuomba karibia kiti cha neema na kiti cha rehema kwa ujasiri, ili upewe neema na rehema wakati huu wa mahitaji, wakati unahitaji neema ya Mungu ikutoshe na ikusaidie, na ili hatimaye uweze kupatikana katika mlima mtakatifu wa Bwana, mlima Sayuni. Tunaomba. Utukuzwe mfalme wa mbingu na nchi. Asante kwa neno lako, na ninashukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu, mbariki anapotafakari neno lako. Tusaidie wote, maana kusudi lako ni kwamba wanadamu wote wakapata kuokolewa baada ya kufahamu na kuelewa kweli zako. Tunaomba ili kwamba utujalie na ili kwamba tuweze kutengeneza tabia ambayo itatufanya tuwe miongoni mwa wale ambao watapatikana katika mlima wako mtakatifu, Yerusalemu ya mbinguni, mlima Sayuni, na ili tusije tukakosa katika ufalme wako. Mbariki kila mmoja wetu Katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu ninaomba na hata kushukuru. Amen. Bwana akubariki mtazamaji wangu, makinika sana. Asante.